Ukiwa nao kwa hii safari ya maisha, uingie lane yake vibaya, anakuambia wekelea. Ndio upi? Wanaitwangwa women in business. Sasa hiyo mapenzi ikishanga wana feeling ni kama wamefutwa kazi. Unamuuliza, Karo, kwani mliachana na Josie? Ah, hiyo kampuni ilianguka. Usikuwa umewaste hiyo ui. Please. Hiyo wimbo si wimbo tu, ni therapy. Hiyo ui, please. Comedian asikuje hapa kama mnishikie hii. Come tu. Oh. Nitakuitisha sasa tu. Oh. Jesus. Sasa comedian asikuje hapa akuchekeshi, ucheki kumbe ni vitu umechasa kwa roho. DJ, tuweke hiyo nduru tena. Yes. Kama una go through heartbreak, usijali, mapenzi iko hivyo hadi China, hadi Bangladesh. So please release. Hiyo nduru tena. Haujalipa rent na ni date 9. Unajua vizuri ulikunywa. Release. Hi. Jambo. Naomba hiyo energizer tena mom. Take your time. Niko hapa hadi asubuhi. Thank you. Oh. Lakini kama sikuwa nataka kuwa msichana, si ningesema? Umeona mwili za wasichana? Nilikuwa wapi mkipewa flat tummy kama haukuniambia? Thanks. Wacha nijibambe. Kuja. Kuja tu. Kuja. Umeogopa? Kate, kuja senge. Shika, kuja tu. Mpigie Kate makofi. Shika mama. Shemeji hai. Huyu usimu heartbreak. Tutakutandika. Women in the industry for each other. Fever. Tumeteseka. You're well? Happy belated Girlfriend's Day. Oh, ma girlfriends wenye wakanunulia maua. Kwani mimi ni marafiki ya kina nani hawa? Unajua wanaume mmeshinda mkisema girls are the same. We are not. Iko wasichana, oh, nilikuwa na nini notes hapa ya research. Sitoi kitu mnafikiria, put your phones down. Na kuona. Please. Niko hapa na men, from today you should know that women are not the same. Tuko sawa? Yes. Kwa industry ya female ama girls, tuko na watu aina mingi. Tuko na wasichana wanaitwa lab technicians. Hao ni wasichana wanapenda experiment. Wamedate na Charlie miezi kama 2, wajaona red flag. Anapigia beshte yake. Hello Karo. Nataka kukutumia namba ya Jose umjaribu tuone kama atacheat. My friend, you are a destiny connector. Utawaona kwa wedding show. Na itakuwa real time, utaona repeat. You will cry. Wacha hiyo ujinga. Relationship ikienda mzuri, shukuru. Sawa? Tuko na mabesti wawili. Hawa wanawaitanga wasichana wakora kabisa. Umai kuwa na wale wasichana wawili wachanangi? Kama Charlie unajonga kama hayuko na mimi ako na BFF wa? Alafu kuna siku tu anapotea. Unampigia simu achukui, unaamua kupigia best friend ya? Best friend yake anaangalia tu simu yako ikilia inakatika. Anachukua anapigia best friend yake. Chebet, niseme uko wapi? Oh, uko na mimi umelala? Sawa. Pem. Terence. Aki Paul ukinipigia si nilikuwa nje sikusikia simu. Ah, Chebet ako hapa amelala. Oh, nimpatie muongee na yeye. Hello? Kwani hakuna network kwa hii nyumba? Ah, ni warafiki wawili wako? Wakora. Alafu sasa kuna wale woye. Tule tu bestie hatunanga bahati. Umewahi kuwa na bestie ukamuintroduce kwa bestie wako, wakakuwa mabestie, wakakuwa club ones.
Yeah, it's me and you. Alafu tuko na women in constructions. Scientifically we call them Barbara the Builders. Unawajua? Wanaanza chini na mzee, wanaanza pipeline kwa room, wanaenda Umoja kwa room, wanasonga Buru, wanaenda South Sea. Mzee anaanza kukua na deals, anakuwa mweupe kidogo, ananukia marashi, anapata soulmate. Uzuri ya Barbara the Builder, ajalingi bei ya simiti, anarudi kwa site ingine, anaanza mchengo ingine. Ikishakuwa ana hand over to the tenant, anarudi tena. Makofi ya Barbara. And then tuko na msichana anaitwa Delulu. Delulu ni msichana amewatch soap opera. Alianza na The Promise, akamaliza Storm over Paradise mpaka akanunua CD. Huyu ni ule msichana amefuata couples Instagram, Milly wa Jesus. Anakaanga tu hivi birthday, anangoja billboard. Asubuhi anagongwa na message ya "A queen was born today." Delulu. Yes. And then we have understanding girlfriends. Muko wengi. Men call you my peace. Oh, she's my peace. Hawananga maneno. The Israelites of love. Wameteseka kwa Farao lakini hawaendangi. Babe, anakuja after 3 days anaambia babe, babe, nilikuwa kwa jam Nyayo. Babe anaele? Babe ni shetani. Babe, nataka uende ushago uishi na mom. Babe ana makofi understanding. And then we have Nairobi Stock Exchange. These are women in business. Huyu ni msichana kama una pesa, don't hey hey. You will hey hey that girl to menopause. Kama una pesa, stick to your lane. Ani wasichana, I call them they date for money. Hawananga emergency ya 2K. Hii ni consignment. Babe, kuna consignment yangu imekwama Mombasa, 200,000, sawa? Yes. What? Wasichana, kama wewe ni mwanaume na una date women in business, kama unajua umechelewa kufika nyumbani, usimupigie simu. Tuma pesa ikuongelelee. Tuma pesa ikuombee msamaha. Saa zingine hata wanabehavingi kama traffic police. Mkiwa nao kwa hii safari ya maisha, uingie lane yake vibaya, anakuambia wekelea. Ndio upi? Wanaitwangwa women in business. Sasa hawa hiyo mapenzi ikishanga wana feeling ni kama wamefutwa kazi. Unamuuliza, Karo, kwani uliachana na Josie? Ah, hiyo kampuni ilianguka. Asanteni.